Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Juma Malik Akili amepongeza jitihada zinazoendelea kufanywa na Shirika la Bima Zanzibar kwa kuendelea kubuni namna mbalimbali katika kurahisisha upatikanaji wa huduma ya bima kwa wateja wake na jamii kwa ujumla, hatua aliyoitaja kuwa inakwenda sambamba na nia ya serikali katika kuboresha sekta ya bima nchini kwa kupanua ushiriki wa wananchi katika shughuli za kibima. Akizungumza kwenye hafla fupi ya uzinduzi wa huduma ya kidigitali ya Voda Bima kupitia ushirikiano wa kiutendaji baina ya Shirika la Bima Zanzibar na kampuni ya Vodacom Tanzania iliyofanyika visiwani Zanzibar, Dr. Akili amesema hatua hiyo inadhihirisha nia ya shirika hilo ya kutoa huduma kwa wananchi wengi zaidi na kuwapatia huduma ya bima karibu zaidi na maeneo yao kulingana na azma ya serikali.
Tunapoongeza huduma, tunapoongeza mitandao ya kufanyia kazi, maanake tunaongeza mwigo wa fursa kuweza kupata wadau wengi zaidi watakaotumia huduma za bima, kwa sababu ni wengi ambao wana mitandao ya simu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tunatengeneza mwelekeo sasa wa kufanya zaidi biashara katika eneo hili la bima.
Kwa upande wake, Kamishna wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA Dr. Musa Juma, pamoja na kupongeza taasisi hizo mbili kwa ushirikiano huo kupitia ubunifu, alitoa wito kwa makampuni ya bima nchini kuendelea kubuni zaidi huduma mbalimbali za kibima.
Kama regulator tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na huduma za bima kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na vile vile kuongeza kipato kwa wananchi wetu. Kuna fursa katika makampuni mbalimbali ya simu, mobile network operators. Kwa hiyo imeanza na Vodacom ambayo kwa mtandao wake mkubwa uliopo nchi nzima, tunaamini kama wasimamizi kwamba itaenda kupeleka uelewa wa bima, lakini vile vile itaenda kupelekea wananchi hizi huduma pale walipo kwa gharama nafuu.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Bima Zanzibar Arafat Haji amesema mbali na kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha sekta ya bima hapa nchini, hatua hiyo ni mwendelezo wa mkakati wa shirika hilo katika kusaidia jamii kufikiwa na huduma za bima kwa ukaribu zaidi.
Kilichotuchochea ZIC kuja na ubunifu huu ni badala ya kuangalia kwanza performance ya ZIC inavyotoa huduma zake na ilivyoweza kuwafikia wateja wake Tanzania nzima, kwa sababu ZIC iko Tanzania nzima, lakini pia tukaangalia ufikiwaji wa huduma za bima kwa wananchi wote nchi hii, tuliuona uko chini sana. Ndio maana mwezi wa 7 tulibuni partnership inayofanana na hii na wenzetu wa Posta, sababu kama tunavyoelewa Posta wako nchi nzima, wanapatikana wilaya zote za Tanzania, lakini tukaona lile halitoshi, basi tuangalie dunia sasa inakwenda kwenye mfumo wa dijitali na teknolojia. Nani partner sahihi wa kuweza kwenda naye katika kuweza kutoa huduma za kibima kwa mfumo wa dijitali? Watanzania wengi sasa hivi wanatumia simu. Tuna watumiaji wa simu zaidi ya milioni 20 na Vodacom wana zaidi ya watumiaji milioni 10 wa huduma ya M-Pesa. Kwa hiyo tukaona njia rahisi ya kuweza kuwafikia Watanzania wengi kwa haraka ni kuja na ubunifu huu wa kutoa bima kwa kutumia huduma za simu, kwa maana ya huduma ya Voda Bima inayopatikana katika huduma ya M-Pesa. Ndio tunaweza kuwafikia Watanzania wengi na kwa uharaka, kwa sababu Watanzania milioni 10 wanatumia hiyo huduma.
Awali akizungumza kwenye hafla hiyo, mkuu wa idara ya maendeleo ya biashara M-Pesa Rashid Tulisindo amesema kupitia huduma hiyo ya Voda Bima, kampuni hiyo inakusudia kuziba pengo la upatikanaji wa huduma za bima kwa kutoa suluhisho la kidijitali ambalo litapunguza gharama na kuongeza upatikanaji wa bidhaa za bima.
Kikubwa kwanza kabisa ni kurahisisha. Utafanya kila kitu kwa kutumia simu yako ya mkononi na wala hauna haja ya kuwa assisted na mtu mwingine. Kwa maana yake hiyo pia inakupa usalama. Lakini pia sisi tumeconnect na mifumo yote ya serikali kuanzia TIRA, TRA, na mifumo hii ni salama na M-Pesa ni salama. Kwa huduma hii ni salama kwa Watanzania kutumia.
Hafla ya uzinduzi huo ilihudhuriwa na wadau mbalimbali ikiwemo naibu kamishna wa mamlaka ya kusimamia shughuli za bima Tanzania TIRA Khadija Isa Saidi, baadhi Ya viongozi waandamizi wa serikali, wafanyakazi wa shirika la bima Zanzibar na wafanyakazi wa kampuni ya Vodacom Tanzania.